Man lam yatub fi Ramadhana famata yatubu, yule ambaye hatoamua kutubia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi ni lini ataamua kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Waman lam yukli ani dhunubi fi Ramadhana famata yukli, na yule ambaye hatoamua kujiondoa katika madhambi, na yule ambaye hatoamua kuyaacha yale madhambi, basi ni lini ataamua kuachana na madhambi hayo? Waman lam yarham nafsahu waqta siyami, na yule ambaye haihurumii nafsi yake akiwa amefunga, famata yarhamuha, basi ni lini ataamua kuihurumia nafsi yake? Wakad thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na hakika imethibiti hakika ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, hina saida almimbara, pindi alipoamua kuipanda mimbari yake, qala, alisema Mtume wakati anaipanda mimbari hiyo, amin, amin, amin. Mtume aliyasema maneno haya mara tatu, amin, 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 wakati anapanda kwenye mimbari yake. Faqila ya Rasulallah, masahaba wakamuuliza, ewe Mtume wa Allah, innaka hina sa'idta almimbara, hakika yako wewe ulipopanda kwenye mimbari yako, kulta, ulisema amin, amin, amin. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Jibrila atani, hakika ya Jibril alinijia mimi. Faqala, akasema kuniambia mimi, man adraka shahra Ramadhana, yule ambaye atafanikiwa kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, walam yughfar lah, na kisha asisamehewe dhambi zake mtu huyo baada ya kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, fadakhala an-nara, na akaingia motoni, faabadahu Allahu, basi Mwenyezi Mungu amemweka mbali na rehma zake na huruma zake. Qul amin, Muhammad sema amin. Fakultu amin, nikasema amin. Hii ni hasara kubwa na haya ni majuto makubwa kwa yule ambaye atabahatika kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya kubahatika kuupata mwezi kama huu, na akaweza kufunga ndani ya mwezi kama huu, na akaweza kutekeleza ibada mbalimbali ndani ya mwezi kama huu, lakini maal asafi shadid, mwezi unamalizika na mwezi unatoka katika hasara ambayo aloipata mtu kama huyu, mwezi unamalizika hali ya kuwa hajasamehewa dhambi zake. Hii ni hasara kubwa, wapenzi katika imani. Na cha kusikitisha, yule ambaye anaomba dua hiyo ni Jibril alayhi salam, na yule ambaye anaitikia dua hiyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka dua hiyo haina pazia wala kizuizi amama Allah. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tujitahidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuyafanye yale ambayo yatamridhisha Allah jalla fi ula, yatamfurahisha Allah jalla fi ula, ili tuweze kuupata msamaha wake na ili tuweze kuepushwa na moto wa Jahannam. Hadithi hii ni sahihi, akhrajahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Utaipata hadithi hii kwa nambari 646. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2491.